Hello, hii ni Mshani Wellness, karibu sana. Kwenye video hii nitashare na wewe njia moja kubwa ama siri moja kubwa ambayo ukizingatia ama ukiifanya basi hautoweza kupata magonjwa ya zinaa ya aina yoyote milele na milele. Njia hii inafanya kazi kwa 100% bila kujali mwenza wako ana magonjwa ama hana. Lakini ukiapply njia hii kwa 100% wewe hautoweza tena kupata haya magonjwa ya zinaa. Njia hii ni muhimu sana wewe kuifuata, kwa sababu usipoifuata ama kuizingatia unajiweka kwenye riski ya kuharibikiwa mfumo wa uzazi, lakini pia kuna yale maradhi ya muda mrefu kama vile kansa ambayo yanasababishwa na hiyo herpes, lakini pia inaweza ikakusababishia kusambaza kwa watu wengine, lakini inaweza ikasababisha mahusiano kuvunjika, mkaachana na vurugu nyingi. Lakini njia hii itakuepusha wewe na vitu vyote hivi vyote, na utaendelea kufurahia maisha ya mahusiano na seksi na mwanamke yeyote au mwanaume yoyote bila kuhofia chochote. Njia hii ni simple, yani know your status and your partner, kwa maana ya kwamba test before you touch. Njia pekee ya wewe kukukinga na maambukizi ya magonjwa ya zinaa ni kupima, my friend. Hakikisha unapima kabla ya kufanya chochote, kwa sababu ukipima utavunja ile cheni ya maambukizi kabla na yani iwe imeanza au kabla haijaanza, unakuwa umeivunja kabisa. Na ni njia ambayo inafanya kazi kwa 100%. Cha msingi tu ni kufanya vipimo sehemu sahihi na kutumia vipimo sahihi. Pima wewe na mwenza wako kujua, sababu itakusaidia sana kufahamu hata kwa yale magonjwa ambayo hayaoneshi dalili. Kwa hivyo make sure unapima na mwenza wako pia anapima, hasa kwa yale magonjwa ambayo hayaoneshi dalili. Kwa kufanya hivyo basi na kuhakikishia kwa 100% hakuna ugonjwa wote wa zinaa ambao utakuja kuupata. Ni hivyo tu my friend. Kama ulifikiri labda kuna dawa ya kunywa, you are wrong. Hakuna namna nyingine zaidi ya kupima. Mbali na kupima, lakini unaweza ukaongeza hapo ufanisi kwa kutumia kinga kama vile condom, lakini pia hakikisha mnakuwa na ile honest conversation. Yaani mnakuwa na mawasiliano ya karibu sana, mahusiano mazuri, mnaongea na mpenzi wako. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo itakuweka huru na magonjwa haya na kukukinga na hizo changamoto ambazo zinaweza zikasababishwa na maambukizi sugu ya magonjwa ya zinaa. Hope utakuwa umeenjoy so mpaka wakati mwingine. Bye bye.